Ya, karibu tena katika chaneli yangu ya Chusow Chapaa. E bwana, leo nimekuja kukuelekeza jinsi ya kutengeneza zile slide sample. So tutaanza kipengele baada ya kipengele. Kwanza mimi nazingatiaga kwanza na dictate tempo. So after hapo ku dictate tempo, nitakuja nitaadi mzuka wangu hapa. Nitaweka mzuka wangu hapa. Na mimi huwa napenda sana na vibe kidogo. So leo tutaanza na kodi, hatutaanza na melody kwanza, tutaanza na kodi. So after hapo nitakuja nitaadi pattern yangu nitaiweka hapa. Then nitakuja kupiga kodi zangu sasa. Yep. Yep. Sasa na kodi zangu. Ngoja nipige kodi za chap chap hapa ili audio iende. Ya, hizo ndo kodi zangu nilizopata. So ukija kupiga na mzuka wako utaona zina sound hivi. Ya, nitakuja hapa nitapazima, nitapa mute kidogo, then nitacopy hapa, nitakuja nitapaste. So sasa hapo sasa ndo tunaenda kwenye tutorial yetu ambayo tumeiandaa. So after hapo nita open me Purity, tumia Purity. So hakikisha kwanza una select kinanda ambacho unataka ukifanyie hiyo kazi. So mi nitachagua hii jazz guitar. Then katika hii jazz guitar utakuja katika edit. After hapo kwenye neno iliyoandikwa voices, utahakikisha unaweka hapa mono legato, hii mono legato. Then hizi hapa, hii utakuja utaipandisha juu huku, hapo pandisha kama hivyo. Hii nayo utakuja utaipandisha hapo, utaishika hiyo, na hapa katika hii time hapa utaislidisha kidogo tu iende hivi kidogo. So mpaka hapo utakuwa umeshaweka. So after hapo kitu kinachofuata ni utakuja kupiga sasa katika hii pattern yako. So ngoja tupige tuone. Kuze kodi yetu kwanza sauti. Yep. Ya, mpaka hapo unaweza ukawa tayari ushaweka sample zako za kuslide. So sample hii gita yenyewe na sound hivi.
Hiyo ndio ilikuwa tutorial yetu ya leo. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Bana, kwa mafunzo mengine unaweza kutembelea katika channel ya Master Wiz. Master Wiz naye anaelekeza vitu kama hivi, so ukipitia kule ukasubscribe itakuwa so mbaya, hapa itakuwa bomba kabisa. Bana, kwa majina anaitwa Chusow Chapa. Asante kwa kunisikiliza na asante kwa kunisikiliza pia.